Na kwingineko ni kwamba viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wameitaka wizara ya elimu kuwekeza zaidi katika elimu ya shule za upili za mseto ili kuinua viwango vya elimu. Shule nyingi mashinani hazijakuwa zikitia fora katika mitihani ya kitaifa kutokana na uhaba wa walimu na miundomsingi duni.
Wakati shule nyingi za mseto zilizoko mashinani katika kaunti ya Taita Taveta zinapozidi kunyoshewa kidole cha lawama na jamii kwa kutofanya vema katika mitihani yao ya kitaifa, wengi wa viongozi katika kaunti hii wamezidi kushinikisha jamii pamoja na viongozi kuweza kushika shule hizi mkono kuona kwamba basi matokeo yao yanaboreka. Haya yanajiri tu baada ya mbunge wa Wundanyi kuweza kusimamia hafla ya kuweza kutoa basi jipya kwa shule ya Mgalo eneo bunge la Wundanyi, ambayo ni mojawapo ya shule ambayo imezidi kupata changamoto, na kwamba wengi wa walimu hapa pia imezidi kuonyesha kwamba ina uchache wa walimu. Na hivyo basi wametaka tu washikadau wa elimu na viongozi kuweza kushikana kuona kwamba basi matokeo ya shule kama hizi mashinani zinaweza kuboreka. Nimeweza kuzungumza nao na hapa hisia zao.
Ni muhimu sana tuwekeze katika shule, maanake hii inagusa wananchi wale wa chini ambao hawangeweza kupeleka watoto shule kubwa za mabweni. Inagusa vijijini, yani kijiji hiki kama hapa cha Mbale ama kata hii ya Mbale inajivunia kwamba ni shule ya kwanza katika location hii ya Mbale kupata basi. Kwengine walimu wanapata hardship allowance. Majirani zetu hapa Mwatate, sehemu kubwa ya Mwatate inapata hardship. Voi sub county yote iko na hardship. Na kwa kweli ukiwa Voi na ukiwa maeneo haya unaona Voi, hardship ya Voi na hapa ni tofauti. Hapa hakuna barabara, mara nyingine hakuna network, ndovu zinasumbua watu hapa milimani, hapa chini Paranga na kwingine. Hapa ndio kuna hardship ya kikweli, lakini tena serikali imekataa kusikia swala hili. Bunge ilipitisha, lakini serikali bado haichukulii swala hili kuwa ni serious. Mimi sasa kile kimebaki ni kukusanya walimu wangu wote, tuwajaze mabasi za mashule, twende tu camp pale Jogoo House, halafu toke pale twende Ministry of Interior ili wakajue kwamba kuna shida.
Mimi nikiwa kiongozi wa walimu kwa muda mrefu sana. Nakumbuka hata kuna kikao kimoja tulifanya huko juu Ronge cha bunge la taifa kuhusu hardship allowance ya walimu wa Taita na sehemu zingine. Kwa hivyo bado mimi namuunga mkono mbunge kwamba hii hardship allowance ni jambo ambalo linahitajika na lazima tulitilie maanani. Na hiyo amesema kwamba tuchukue walimu wetu wapeleke huko, hata mimi niko tayari kufanya hivyo, kwamba tupatie hardship allowance hapa ili tuweze kufanana na yale maeneo mengine.
So ukichangia na kuwa tumekaziwa tusiongeze karo, inakuwa big problem, manake sasa ile karo kidogo ambapo tumeruhusiwa kuilipa, ambapo tayari haina hiyo component ya kulipia BOM, inakuwa sasa ni changamoto kubwa sana kulipia hao BOM. So hiyo pakubwa pia imekuwa ni changamoto kwa shule nyingi katika jimbo la Taita Taveta na majimbo yote pia katika county. So tungesi serikali yetu maybe kabla hujafikia hapo ambapo tunabebwa kwenye mabasi kupelekwa huku kwenda kushindikiza shindikizo hilo, wao wenyewe tafadhali waone tu umuhimu wa there's a subcommittee that was brought here under Mr. Nelly wa education chair katika parliamentary subcommittee. Naomba tu wafuate ile ripoti yao ili waweze kufanya hiyo, ili sa walimu wakiwa posted in any of the schools within Taita Taveta aweze kutulia na kutoa huduma yake.
Ndio hisia ambazo zimezidi kutolewa na viongozi hawa wakisema kwamba kuna umuhimu wa elimu ya mashinani kuweza kushika mkono, kwani wanasema elimu ndio nguzo ya jamii, na hii ni mojawapo ya shule ambayo nguzo hiyo inafaa kufanyiwa kazi na kuweza kushikwa mkono kuona basi matokeo ya wanafunzi inaweza kuboreka. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Mbale, Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Sami.